Nimekukimbilia moyo uwe salama. Yesu, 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 nimekukimbilia moyo uwe salama. Nimekukimbilia moyo uwe salama. Yesu, nimekukimbilia moyo uwe salama. Nimekukimbilia moyo uwe salama. Yesu, nimekukimbilia moyo uwe salama. Yesu, nimekukimbilia moyo uwe salama. Kimbilia moyo uwe salama. Yesu, nimekukimbilia moyo uwe salama. Nimekukimbilia moyo uwe salama. Yesu, nimekukimbilia moyo uwe salama. Nimekukimbilia moyo uwe salama. Yesu, nimekukimbilia moyo uwe salama. Nimekukimbilia moyo uwe salama. Yesu, nimekukimbilia moyo uwe salama. Yesu, nimekukimbilia moyo uwe salama. Moyo uwe salama. Yesu, nimekukimbilia moyo uwe salama. Nimekukimbilia moyo uwe salama. Yesu, nimekukimbilia moyo uwe salama. Nimekukimbilia moyo uwe salama. Nimehangaika miaka mingi, moyo wangu uwe salama. Yesu, nimekukimbilia moyo uwe salama. Nimekukimbilia moyo uwe salama. Yesu, nimekukimbilia moyo uwe salama. Nimekukimbilia moyo uwe salama. Yesu, nimekukimbilia moyo uwe salama. Nimekukimbilia moyo uwe salama. Yesu, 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 nimekukimbilia moyo uwe salama. Ay, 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 ay. Uwe salama. Yesu, ninakulilia moyo uwe salama. Ninakulilia moyo uwe salama. Yesu, ninakulilia moyo uwe salama.
Ninakulilia moyo uwe salama Yesu, ninakulilia moyo uwe salama. Ninakulilia moyo uwe salama Yesu, ninakulilia moyo uwe salama. Ninakulilia moyo uwe salama Yesu, ninakulilia moyo uwe salama. Ninakulilia moyo uwe salama Yesu, ninakulilia moyo uwe salama. Ninakulilia moyo uwe salama Yesu, ninakulilia moyo uwe salama. Ninakulilia moyo uwe salama Yesu, ninakulilia moyo uwe salama. Ninakulilia moyo uwe salama Yesu, ninakulilia moyo uwe salama. Ninakulilia moyo uwe salama. Ninaumia kwa moyo wangu, moyo wangu uwe salama Yesu, ninakulilia moyo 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 uwe salama. Moyo wangu ukakuwe salama Baba. Moyo wangu unaumia na mateso. Nimeumia moyo wangu kwa yale nimepitia. Nimeumia kwa yale ninayoona na macho yangu. Naomba moyo wangu ukawe salama kwako. Ninamwanga roho yangu kwako ikawe salama. Ninakupatia moyo wangu na maisha yangu. Moyo wangu ukawe salama usiku wa leo. Moyo wangu Baba ukawe salama mikononi mwako. Nafsi yangu ikawe salama kwako. Nimekukimbilia nikuwe salama Baba. Kwa yote Jehova nimekukimbilia. Mwaka mzima umekuwa na mimi. Umenilinda Jehova. Umenisaidia katika huduma. Haijategemea nguvu zangu. Haijakuwa rahisi jinsi ilivyo. Imetegemea nguvu zako na uwezo wako. Nimekukimbilia tu nikawe salama Baba. Nimeleta hao watu mikononi mwako wakakuwe salama. Yule mama akawe salama. Yule kijana akawe salama usiku wa leo. Nimekukimbilia nikawe salama mighty God. Nimekukimbilia my Father. Nikawe salama mikononi mwako. Ukanisaidie, ukanihifadhi na ukanikinge na mabaya yote. Bwana, nilinde na uovu wote na unihifadhi mikononi mwako. Nikawa salama kwako. Wewe ni Mungu na sina mwingine. Beside you God, there is no other God. You are the God, my Father. You are my Redeemer. You are my Over. God, my Father. I need you tonight. I need you, Father. Yesu nakuabudu. Ni wewe mtawala wa maisha yangu Baba. Ukayatawale maisha yangu usiku wa leo. Njaa katika maisha yangu na katika nafsi yangu usiku huu. Ni wewe tu Baba. Maisha ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe mtawala wa maisha yangu. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe mtawala wa maisha yangu. Ni Wewe, ni wewe Bwana, ni wewe mtawala wa maisha yangu. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe mtawala wa maisha yangu. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe mtawala wa maisha yangu. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe mtawala wa maisha yangu. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe mtawala wa maisha yangu. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe mtawala wa maisha yangu. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe mtawala wa maisha yangu. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe mtawala wa maisha yangu. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe mtawala wa maisha yangu. Ni wewe, ni wewe Mwalimu, Bwana, ni wewe mtawala wa maisha yangu. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe mtawala wa maisha yangu. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe mtawala wa maisha yangu. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe mtawala wa maisha yangu. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe mtawala wa maisha yangu. Ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe mtawala wa maisha yangu. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe mtawala wa maisha yangu. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe mtawala wa maisha yangu. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe mtawala wa maisha yangu. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe mtawala wa maisha yangu. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe mtawala wa maisha yangu. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe mtawala wa maisha yangu. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe mtawala wa maisha yangu. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe mtawala wa maisha yangu. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe mtawala wa maisha yangu.
Wewe, ni wewe Bwana, ni wewe mtawala wa maisha yangu. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe mtawala wa maisha yangu. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe mtawala wa maisha yangu. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe mtawala wa maisha yangu. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe mtawala wa maisha yangu. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe mtawala wa maisha yangu. Unaweza Bwana, ni wewe unajua asili ya maisha yangu, unajua asili ya machozi yangu. Machozi yote ninalia unaijua usiku wa leo. Machozi yote ninalia unaijua. Ukaona yale machozi nalia Baba, unikumbuke usiku wa leo. Niko hapa mtumishi wako, ninakulilia Baba. Unajua machozi yangu Jehova, yale machozi ninalia unayajua. Unajua machozi yangu Baba, unajua machozi ya moyo wangu, unajua yale machozi nalia usiku wa leo, unajua machozi yangu. Ninajua Bwana utanikumbuka, usiniache kama yatima, usiniache kama mtoto hana baba. Wewe ni baba yangu, wewe ni baba yangu Jehova. Unajua asili ya machozi yangu, ukanikumbuke usiku wa leo, unibariki, niondolee jina mbaya, nipake mafuta, niongezee neema na kibali, niongezee neema, ongeza mafuta juu ya kichwa changu na mikono yangu, uongeze mafuta na neema. Ni wewe Bwana, ninakujua, ninakuabudu usiku huu. Siri ya machozi haya unaijua Baba, siri ya machozi haya unaijua Bwana, siri ya machozi haya unaijua Bwana, siri ya machozi haya unaijua Baba, siri ya machozi haya unaijua Baba, siri ya machozi haya unaijua Bwana, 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 siri ya machozi haya unaijua Baba, siri ya machozi haya unaijua Baba, siri ya machozi haya unaijua Bwana, siri ya machozi haya unaijua Bwana, siri ya machozi haya unaijua Bwana, siri ya machozi haya unaijua Bwana. Machozi yangu ninayolia unayajua, Mambo mengine ni magumu, mengine nilipitia watu wakaona ni kama sitapita, lakini ukanisaidia nikapita. Mengine ni magumu Yesu, mengine ni magumu, ni wewe uliyenivukisha. Wengine walishindwa nilipitaje, lakini Bwana ulinishika mkono. Oh my Father, mambo mengine siwezi nikaeleza. Umenisaidia, umenishika mkono. Nikimaliza mwaka niongezee kibali, niongezee neema Baba. Oh my Father, oh my Redeemer, oh my Father, umenisaidia Baba, umeniongoza, umenijalia neema. Oh Baba, singejua, oh singejua, bali nimefika ni wewe, bali nimefika ni wewe Baba. Oh, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Sina jambo la kusema, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Mungu wangu, ni wewe. Umenipigania vita. Hizi vita zilikuwa ngumu, zilikuwa ngumu hizi vita. Hizi vita za mwaka huu zilikuwa ngumu, zote umenishindania. Walikuwa wengine wanataka nimalizike, walikuwa wanataka kunimaliza, lakini ukanipigania hizi vita. Wengine walikuwa wanaangalia vile nitaisha, lakini Bwana ukanivukisha. Umesimama nami, umenipitisha mambo mengi, yote umenisaidia. Oh, umenisaidia Baba. Oh. Wamungojao Baba, eli wamungojao Baba, watapata baraka. Eli wamtumainio Baba, wamtumainio Baba, eli wamtumainio Bwana, wa baraka. Eli wamwaminiao Bwana, wamwaminiao Bwana, eli wamwaminiao Bwana, watapata baraka. Eli wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, eli wamtumainio Bwana, watapata baraka. Thank you Father. Asante kwa ibada ya leo, usiku wa leo.
Kwa wale mnatazama mkiwa nyumbani na wale mko Marekani, sehemu yoyote unanipata ukiwa, na kusalimia na kukaribisha kwa ibada ya usiku wa leo, live worship, na ninajua ya kwamba utaenda kubarikiwa. Hii ni ibada watu naifanya kila siku kutoka saa 1:30 mpaka saa 2 na kunipata mahali huko, na ninajua Mungu atakubariki katika jina la Yesu Kristo. Nataka kuongea juu ya ujumbe ambao nilikuwa nauongea lakini sikuweza kuongea kwa sababu kuna matatizo ya mafundisho yatakusaidia. Nilikuwa nafundisha juu ya inheriting evil spirit or good spirit, kurithi roho mbaya ama roho nzuri, inheriting evil spirit or good spirit. Na nikasema jana, mtu anaweza akarithi roho mbaya na mtu anaweza akarithi roho nzuri. Unaweza ukarithi laana kutoka kwa mzazi wako. Mzazi wako awe alikuwa amelaaniwa, na wewe unarithi hiyo roho ya laana, inaanza kusumbua maisha yako ama kukuhangaisha. Unaweza ukarithi roho kutoka kwa mtu mwingine inakuingia. Kwa sababu kwa nini mtu huwa anarithi? Urithi, mtu huwa anarithi kwa yule mtu wako na ukoo. Huwezi rithi kwa yule mtu hamna ukoo, unarithi kwa ule mtu mko na ukoo. Either ngoo yako, either cousin yako, either brother wako, either baba yako, either babu yako, either mama yako, either shosho yako. Kwa hivyo mtu anarithi urithi kwa yule mtu wako na ukoo. Na ninaweza sasa nikufundishe usiku wa leo hii maroho vile watu huwa wanarithi na vile hii maroho huwa inaingia watu.
Katika maisha yako uweze kujua ya kwamba unaweza ukarithi spiriti mbaya na ikusumbue katika maisha yako. Ndio unaona katika maisha ya watu wengi kuna roho wamerithi, kuna vitu wamerithi aidha kutoka kwa wazazi ama mtu akarithi kutoka kwa babu zake, na ile roho ambao umerithi ikaanza kukusumbua, ikaanza kukukula polepole, ikaanza kukugandamiza polepole. Kwa hivyo unakuta wewe umerithi roho mbaya, aidha ukarithi magonjwa. Kuna magonjwa ambao huwa watu wanarithi na wanjui. Ugonjwa kama ugonjwa wa pressure, ugonjwa wa diabetes. Hayo magonjwa huwa watu wanairithi, ni magonjwa ya kurithiwa. Yale magonjwa ambayo yanaitwa asthma ni magonjwa ya kurithiwa. Yule mtu alikuwa na ule ugonjwa katika familia, akisha kufa, hiyo roho huwa inatoka inaingia mtu mwingine, anarithi hiyo spirit. Kwa hivyo usiku wa leo ninataka nikaongee juu ya kurithi roho nzuri ama roho mbaya, na vile ambavyo unaweza ukasaidika, kwa sababu kama umerithi roho, kile kitu kinaweza kikakusaidia katika maisha yako ni kuenda kwa kuhani, mtumishi wa Mungu, nabii. Mimi ni nabii. Kukuja kwa nabii wa Mungu akufanyie kitu kinaitwa separation. Kama hautafanyiwa separation, utenganishwe na hiyo roho, huwa unarithi, unafanana na wale watu walikuwa na hiyo roho. Unafanana either na ango yako, ama unafanana na brother yako, ama unafanana na mama yako, ama unafanana na baba yako, ama unafanana na babu yako. Na kuna maroho mengine huwa inarithiwa kupitia majina. Unaitwa jina ya huyo mtu. Kama huyo mtu umeitwa jina yake, alikuwa mtu wa wanawake wengi, unarithi hiyo spirit kupitia hiyo jina umeitwa. Ukiitwa kama yeye, unarithi hiyo roho. Unakuwa wewe ni wa wanawake, uko na roho ya usharati inakuingia. Ndio maana unaona mtu anarithi roho ya kuoa mabibi wengi. Unakuta yule mtu aliitwa jina yako zamani, aidha uliitwa jina ya babu yako, alikuwa na wake 7 ama 10. Wewe hiyo roho unairithi. Unaoa wanawake wengi kama yeye. Hiyo inaitwa roho ya kurithiwa. Na hiyo roho huwa inafukuzwa na ibada ya separation. Unakuja kwa kuhani, anakutenga, anakuombea, anakuseparate na hiyo roho. Ukienda ununue shamba mahali ama ununue ploti mahali, unanunuanga hiyo shamba ikiwa na roho ya urithi wa wale watu wamekuuzia hiyo shamba. Ndio maana watu wengi, nikasema jana, unakutanga mtu ananunua shamba alafu anataka kujenga. Kutoka siku ile ununua your first land, kutoka siku hiyo either uvutwe kazi ama either mambo yako yaharibike. Ukute ulinunua shamba na ukakwama, zile pesa ulikuwa unapata unaacha kupata. Kwa hivyo ulirithi roho, ulienda ukanunua shamba na hiyo shamba iko na roho ya umaskini. Au watu wenye kukuuzia shamba mpaka ground yao ni maskini, wana roho ya umaskini. Kwa hivyo wakati umenunua ile shamba kwa mikono yao, hiyo spirit ya umaskini inakuingia. Unakuta mambo imekuharibikia, unaanza kung'ang'ana. Mtu ulikuwa na uwezo wa kujinunulia vitu, unaanza kurudi na nyuma, kwa sababu ile roho umeirithi kutoka kwa mchanga wao. Wakati wamekupatia ule mchanga, unarithi hiyo roho ya umaskini, unaanza kurudi na nyuma, hata unashindwa na kujenga. Unakuta mtu amemwaga mawe kwa shamba alinunua na amemaliza 20 years bila kujenga, amemaliza 10 years bila kujenga, amemaliza 30 years bila kujenga. Na wengine mnajenga alafu inafika mahali unakwama, kwa sababu kuna roho umerithi, unaanza kung'ang'ana mtu ambaye huko unang'ang'ana, ulikuwa na uwezo. Kwa hivyo lazima uangalie sana katika maisha yako, ile roho inakuhangaisha, aidha umerithi kutoka wapi? Umeirithi kutoka kwa mtu ama umerithi hiyo roho kutoka kwa wazazi wako. Where are you inherit that spirit from? Hakuna roho inatokanga kwa mti. Umerithi hiyo roho kutoka wapi? Na nikasema ya kwamba roho inapelekanga mtu, inamuingiza kwa kaburi. Ukisha kufa, roho ikimalizana na wewe, maana tayari imeshamalizana na wewe, inatoka inaingia mtu mwingine. Kwa maana roho misheni yake, misheni ya maroho ama misheni ya laana ni kuhakikisha imetimiza misheni yake,
Imekuzuia usifaulu, imekufinyilia usione maendeleo, imekufinyilia usiende mbali. Kwa hivyo ikisha kuweka malizana na wewe, inatoka inaingia mtu mwingine wa hiyo familia, inaendelea na kuhangaisha. Nataka tuangalie katika maandiko usiku wa leo katika kitabu cha Ezekiel, Ezekiel chapter 16 verses 44, na nitasoma. Biblia inasema, tazama kila mtu atumiaye methali atatumia methali hii kinyume chako, akisema, kama mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo binti yake. Wewe u binti ya mama yako amchukiaye mume wake na watoto wake, nawe u umbu la maumbo yako waliowachukia waume zao na watoto wao. Maana yao alikuwa Muhiti na baba yako Mwamori, na umuli lako mkubwa ni Samaria, akaaye mkononi wako wa kushoto, yeye na binti zake na umbo lake. Biblia inasema ya kwamba asemaye methali hizi ya kwamba mama vile alivyo ndivyo binti yake alivyo, vile mama alivyo ndivyo msichana wake alivyo, vile mama alivyo ndivyo naye msichana alivyo. Mama yule ambaye alikataa mume wake, alichukia mume wake, naye binti yake alivyo kama mama yake, anachukia bwana yake kama mama yake, anachukia bwana yake binti yake kama mama yake. Binti yake anainga mama. Mama kwanza alichukia mzee wake, mama kwanza alitoka kwa familia yake, naye binti wake anatoka kwa familia yake kama mama yake. Ndio unaonanga watu wengi, unapata msichana anaenda kwao, anaacha mzee wake anaenda kwao, naye mama anaacha mzee wake anaenda kwao. Msichana amelithi hiyo roho ya kwenda kwao kwa mama yake. Kwa hivyo wote wanalithi roho ya divorce. Unakuta wewe umelithi roho ya divorce kutoka kwa mama yako. Mama yako alienda kwao akadivorce, akaacha bwana yake. Biblia imesema vizuri, wewe ni msichana wa mama aliyechukia mzee wake na akamwacha. Kwa hivyo, kwa maana wewe ni msichana wa mama alichukia bwana yake na akamwacha, na hata wewe msichana umelithi roho ya kuchukia bwana yako, na wewe unaacha bwana yako unaenda kwenu. Unakuta mama alikulithia hiyo roho, umelithi hiyo roho kutoka kwa mama yako, na hiyo roho inaanza kukusumbua, hiyo roho inaanza kukufinyilia. Unakuta msichana hawezi kaa kwa mume wake, naye mama hawezi kaa, mama yako hawezi kaa na wewe huwezi kaa. Mwanaume vile vile unaweza kuta mwanaume hawezi kaa na mke wake, kama vile baba yake naye hakukaa na mke wake. Unakuta ya kwamba hiyo ni roho unalithi, inatoka upande huu inaingia upande huu. Lazima uangalie vizuri ile roho inakusumbua, umelithi kutoka wapi? Nataka hapo chini ya skrini vile ambavyo nakuumbilia na kufundisha uweze kukomendi hayo mafundisho yanakusaidia kivipi ama yanasaidia maisha yako kivipi, na uanze kutafuta msaada, sababu hata nikikufundisha na ukose kutafuta msaada hautasaidika. Lazima utafute msaada, utafute nabii wa Mungu kuhani, na ukuje na sadaka ya separation. Maana mtu hutengwa na sadaka. Utafute sadaka ya separation, ufanyiwe separation, utenganishwe na hiyo maroho. Usiharibike kama vile wazazi wako waliharibika, usiharibike kama vile jamii yenu imeharibika. Unaweza ukalithi roho. Kwa hivyo huyu mama, huyu msichana aliteseka, maana walilithi roho kutoka kwa mama yao. Mama yao alichukia baba yao, na wasichana wana roho ya kuchukia wazee wao. Wasichana wana roho, wanakaa kama mama yao, wamelithi hiyo roho kwa mama yao, wanahangaika kama mama yao, wana divorce kama mama yao, wanaishi kama mama yao, wanaongea kama mama yao, wanafanya umalaya kama mama yao. Unaweza ukalithi umalaya, ukuta ya kwamba wewe hautaki kabisa, lakini ulithi roho ya ukahaba, maana mama yako alikuwa kahaba na hata alikuzalia kwa ukahaba.
Na wewe ukuwe kahaba, ukuwe wewe ni mtu mzuri, lakini urithi roho ya ukahaba ikusumbue siku zote. Nimeombea watu wengi, nikaombea watu. Nikaombea mama moja, nilimwombea juzi. Msichana, ni msichana si mama. Mama yao aliuawa na ukimwi. Na amezaa wasichana wanne. Nao wasichana wote nimekuja kuombea wa mwisho. Au wengine watatu wameuawa na ukimwi. Na hiyo ukimwi inatoka wapi? Haitoki kwa miti. Kwa hivyo hao watu wanalithi roho ya ukahaba kwa mama yao. Wanafanya umalaya mpaka wanapatwa na ukimwi na wanakufa. Kwa hivyo ya kwamba hao watu wanalithi hiyo roho ya immorality, inawaletea magonjwa mabaya. Kwa hivyo nataka usiku wa leo tuongee na wewe vile ambavyo naweza nikakusaidia ukatoka kwa hiyo roho uko nayo. Hiyo roho uko nayo ikatoka ndani yako. Naweza nikakusaidia roho, hiyo roho inakusumbua leo ikatoka. Kuna watu ambao wamelithi hata roho ya umaskini. Unakuta kwenu familia mzima watu hawatajirikangi, na kutajirika ni ngumu kwenu. Mumesoma lakini hamutajirikangi, hamupatangi kazi, kupata kazi ni ngumu. Unahitajika ufanyiwe ibada ya separation, utenganishwe na hiyo roho. Hiyo roho umelithi ya poverty, utenganishwe na hiyo roho, uanze kuona mwangaza. Sababu kama utatenganishwa na hiyo roho, itakumaliza vile imemaliza wengine. You are not special than your father. You are not special than your mother. You are not special than your grandfather. You are not special than your grandmother. The way the same spirit defeated your parents, it can defeat you. The way that spirit killed your father, it can kill you. Hiyo roho vile iliua mama yako, ikaua baba yako, hata wewe inaweza ikakuua. Lazima upate mtu aliye na ufunuo wa Mungu na aliye na uwezo na neema na kibali cha Mungu, akutenganishe, akuondolee hiyo roho, asambaratishe hiyo roho kwako, akuwekee separation na akuombee na utoe dhambi kwake, akufanyie separation, hiyo roho ikimbie na ikuondoke. Usiku wa leo ninakutabiria kila roho yote umelithi leo ikaangamie, maisha yako ifunguliwe, maisha yako ikuwe mengine, maisha yako ikuwe mapya. Na hiyo roho ambayo umelithi nimeiangamisha, haina nguvu tena ndani yako, haina uwezo tena, katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Kwa hivyo mahali unaponipata ukiwa, naomba ukomenda hapo chini ya kwamba ibada inakufikia namna gani na unasikia ibada ukiwa wapi na inakusaidia kivipi, na Mungu ataenda kukubariki. Kwa hivyo kama wewe ni follower wangu, wewe ni mshirika wangu wa media, naomba ukomendi hapo chini na Bwana atakubariki. Unaweza kama unataka msaada wowote tunavyoendelea, unaweza ukatumia hiyo namba iko hapo chini ya screen na Mungu anaweza akakubariki. Nataka tusome kitabu cha Marko. Marko 12. Marko 12. Na Bwana ataenda kukubariki. Nikuonyeshe vile watu ulithi maroho na vile watu wanaweza funguliwa kwa neema ya Mungu. Mungu amenipa ufunuo huu na akanipa uwezo huu niweze kukusaidia. Marko fungu la 12 mstari wa 20. Nitasoma hapo saa hii. Marko 12 na mstari wa 20. Biblia inasema hivi. Biblia yangu inaniambia hivi. Mstari wa 20. Basi kulikuwa na ndugu saba. Wa kwanza akatoa mke akafa, asiache uzao. Wala wa pili naye akamtoa akafa, wala yeye hakuacha uzao. Na wa tatu kadhalika, kadhalika naye akamtoa akafa, wala yeye hakuacha uzao. Na watatu kadhalika. Hata na wote saba wasiache uzao. Mwishowe wote yule mwanamke naye akafa. Biblia inasema walikuwa vijana saba wa mama mmoja. Mama mmoja ako na vijana saba. Kijana wa kwanza akaoa mke, hakumzalisha, hakumpea mimba, akakufa huyo kijana. Kijana wa pili akachukua mke wake, naye akakaa na yeye, hakumpa mimba, naye kijana akafa wa pili.
Kijana watatu akachukua ule mke, naye akakaa na ule mke, hakumzalisha, naye akafa. Biblia inasema na wote saba wakafa, hakuna yule aliyeacha mbegu. Na ule mwanamke naye baadaye akafa. Ile roho iliyeua kijana wa kwanza na akakosa kupata mbegu ni ile roho iliua kijana wa pili, na ni ile roho iliua kijana wa tatu, ni ile roho iliua kijana wa nne. Kwa hivyo waliachania roho ya kifo bila kuzalisha. Wote waliachania roho ya kifo bila kuzalisha. Huyu akiachiwa huyu mwanamke anakaa naye anakosa kutoa mbegu. Wote waliachania roho ya kutokutoa mbegu, lakini wote wakafa. Hivyo ndivyo unaweza ukarithi roho mbaya. Hivyo ndivyo unaweza ukarithi roho ya kishetani. Hivyo ndivyo unaweza ukarithi hata laana. Maroho hurithiwa. Spirit and be inherited. Maroho inaachaniwa. Unaweza rithi roho kutoka kwa mtu. Alafu roho, nikasema hivi, roho inatokanga ndani ya mtu ikimuua. Kwa sababu iwezi mtumia akiwa amekufa. Roho itumiangi kitu kimekufa, roho inatumianga ile spirit iko hai. Ndio unaona mtu akifa, hiyo roho inatoka inaingia mtu ianze kutumia. Sababu iwezi ikaoverlate na mtu amekufa. Iwezi ikafanya kazi misheni zake na mtu amekufa. Kwa hivyo hii roho, hao vijana wakiwa saba wa mama mmoja, hakuna yule alizaa. Wote walikufa. Walioa, lakini wote hawakuzalisha ule msichana. Wakafa bila kumzalisha, naye msichana baadaye akafa. Kwa hiyo hiyo familia ikawa na heritage spirit ya kuachania, ikamaliza familia mzima. Mnaweza familia mzima mkamalizwa na pressure, mnaweza mkamalizwa na sukari, mnaweza mkamalizwa na vingo, mnaweza mkamalizwa na ugonjwa wa tumbo, mnaweza mkamalizwa na kifua. Kwetu nyumbani kulikuwa na ugonjwa tulikuwa tunalithiana wa TB. Kwetu nyumbani tulikuwa tunalithiana TB. Kwetu watu walikuwa wanakufa na kifua kikuu, wakakufa wakakufa, nikakuja nikafikiwa. Wakati nilifikiwa nikajua ya kwamba hii ni roho ya kurithi. Nikakimbilia mchungaji akaniombea. Nilivyoombewa nikatoa dhabihu, nikafanyiwa separation, mimi nikapona, sikukufa. Na kutoka hapo ndio mwito wangu wa kiungu ulitokea. Mungu akaniita sasa. Na watu kwetu walikuwa wamekufa kukufa na TB. Kwanza mimi wakati nilingojeka nilienda nikaambiwa imenikula, imenikula hata mambabu imekula. Nikaambiwa imenikula hata liver imekula kabisa. Nikawa hakuna solution. Kwa sababu tulikuwa tunalithi roho ya TB, mtu anakufa. Roho ya TB, mtu anakufa. Ukikufa hiyo TB inatoka inaingia mtu mwingine. Hivyo ndivyo maroho inaendanga. Mnaweza kuwa kwenu mnauangwa na pressure ama sukari. Mtu akikufa hiyo sukari inaingia mwingine. Anaendelea hivyo na yeye anakufa. Na hiyo roho itatembea hapo kwa familia mpaka iwamalize nyote. Itaenda mpaka generation ya tatu, mpaka kizazi cha tatu. Ikiwakula. Lazima mtafute kuhani aliye na, sio kila kuhani anaweza kufanyia separation, ni kuhani aliye na uwezo wa kiroho, mamlaka ya kiroho, na ambaye ako na hii ufunuo niko nayo. Sababu kile una ufunuo huwezi ukakifanya perfect, huwezi ukakifanya kitendeke unless ukuwa na ufunuo wa kufanya kitendeke. Kwa hivyo kuna watu wengi nimefanyia separation hapa. Wale watu naonanga familia inaanzanga na utajiri, lakini munamaliza na umaskini. Unakuta boma ilikuwa na ngali, lakini mkimalizia hakuna ngali. Hiyo inaitangwa inheritance spirit, roho ya kuachania kwa familia. Kuna watu wanakufanga bila bibi. Unakuta unaanza na bibi, lakini mkimaliza bibi anakuja kuenda wakati umezeeka, unakufa bila bibi. Hiyo inaitwa inheritance spirit, roho ya kurithi. Unaweza ukarithi roho nzuri na unaweza ukarithi roho mbaya. Wewe unayenitazama, tumesoma maandiko na tumeona vizuri. Biblia inasema mtu mzuri huachia watoto wake urithi, urithi ulio mzuri. Mtu mzuri huachia watoto wake urithi ulio mzuri.
Ni Biblia kuacha urithi. Kuacha urithi ni neno la Mungu, lakini uache urithi mzuri. Si kuachia watoto laana, si kuachia familia laana, uachie urithi mzuri, uachie mali, uachie vitu. Kwa hivyo kurithi ni Biblia, kuacha urithi ni Biblia, lakini uache ule urithi ulio mzuri. Uache mangali, uache ploti, uache fedha, uache mang'ombe, uache mavitu mingi, lakini si uache laana ikisumbua watu, si uache laana ikikula familia, si uache laana ikikula watu katika nyumba, si uache mandeni. Mtu mzuri, nataka nikusomee katika kitabu cha Methali. Nataka nikusomee Methali. Methali 13. Sikiza. Methali 13. Nitasoma ule mstari wa 22. Methali 13 verses 22. Neno la Mungu linasema hivi: mtu mwema huachia wana na wanawe urithi, na mali ya mkosaji huwa akiba kwa mwenye haki. Mtu mzuri huachia familia yake mali. Si ati laana ndio tu unaacha. Si ati uchawi ndio tu na watu unaacha walithi uchawi. Hata hii uchawi unaonanga ni ya kurithi. Niliombea msichana mwingine hapa alikuwa amelithiwa uchawi na shosho yake. Shosho yake wakati alisikia atakufa, akamuita. Akamulithia uchawi. Akamwambia nikate hizi nywele uachwe nazo, alafu akampatia vitu zingine. Na ni mtoto mdogo, alikuwa mtoto mdogo wa miaka 12. Akalithi uchawi kutoka kwa shosho yake. Kwa hivyo kuna watu wao wanalithisha watoto. Mwingine analithisha watoto wake kazi ya kishetani, waacho wakiendelesha. Hizi vitu ninaongea usiku wa leo, they are very true. Ni vitu za kweli. Unalithi spirit kutoka kwa mtu aliyekutangulia. Angalia vizuri kile kinakusumbua. Ni nini umelithi? Umelithi nini? Na umeilithi kutoka kwa nani? Na umelithi kutoka kwa nani? Mtu mzuri waachia familia yake urithi. Waachilia watoto wake urithi. Mtu mzuri. Sijui wewe ni mtu mzuri ama ni mtu mwovu. Wewe unayenisikiza na unayenitazama, sijui wewe ni mtu mzuri ama wewe ni mtu mwovu. Kwa hivyo usiku wa leo nataka mtazamaji uelewe ya kwamba mtu anaweza akalithi urithi mwema na urithi mbaya. Kuna mtu anaitanga mtoto wake anamlithia mali, anakulithia kazi yake, biashara. Anakuambia hii biashara nilikuwa nafanya, we lithi endelesha, we lithi hii ngali, we lithi hii ngoropa, uko unakondisha watu. Huyo ni mtu mzuri, anapatiana urithi mzuri. Lakini mtu mwovu, Biblia imesema anaachia watoto wake urithi mbaya na achangi urithi. Ndio unaona, wacha kusikia uko karibu kukufa, unauza kila kitu ndio watoto wasilithi ama bibi yako asilithi. Waachia watu urithi ulio mwema. Hiyo ni Biblia na Bwana atakubariki. Kwa hivyo usiku wa leo nataka tuelewe hizi vitu huwa zinalithiwa. Unaweza ukaniuliza, mchungaji, mbona nimeteseka sana? Umelithi urithi kutoka kwa nani? Umelithi hiyo roho inakusumbua kutoka kwa nani? Umeilithi. Kwa hivyo kuna maroho huwa yanalithiwa. Pe mabeba matiganeawa. Ukethia we wakitio tiyo we beba. Ni uthinasie, ithinasie maisha mako. Unalithi roho inakusumbua sana. Unalithi roho inakustesa. Taka tuangalie kitabu cha Ezekiel. Ezekiel chapter 18 verses 1. Ezekiel 18 verses 1. Inasema hivi: neno la Bwana likanijia tena kusema, je, maana yake ni nini hata mkatumia methali hii katika Israeli mkisema, baba wamekula zabibu mbichi, nao watoto wakatiwa ngazi la meno? Biblia inasema wazazi wamekula zabibu mbichi,
Lakini watoto wakatiwa ngazi kwa meno yao. Wale wamekula si watoto, ni wazazi. Lakini wale wamelithi ngazi kwa meno yao ni watoto. Kwa hivyo watoto wamelithi hii law kutoka kwa wazazi. Njia moja ya kulithi spirit, one way you can inherit a evil spirit, waandikie hapo chini ya screen. One way you can live a evil spirit. One way you can live. Wale watu wao wanaitwa majina ya watu wengine. When your name is after another name of the person of that family, wewe unalithi roho ya huyo mtu. Kama alikuwa mlevi, unakuja kuwa mlevi. Kama alikuwa malaya, mtu wa wanawake, wewe unakuwa mtu wa wanawake. Unalithi hiyo roho. Kwa hivyo one way ya kulithi ni kuitwa jina ya mtu aliyekufa kitambo. Number 2, one way you can live. One way you can live ni kuitwa na mtu akuvatie vitu wakati anakufa. Either akutemee mate, either akutemee mate. Kuna mate yanaitangwa mate masafi na kuna mate yanaitangwa mate yaliyochafuka ama mate mabaya. Akutemee mate. Kuna watu wanatemeanga mtu mate, ukienda ukimpatia kitu anakutemea mate, anakuambia po, anakuambia ifanyike hivi na hivi na hivi. Wengine hawakuangi wanakubaliki, ni roho wanakuanga wanakupea, ni roho wanakuanga wanakupea. Number 3, unaweza enda ufanye sex na mtu, roho kutoka kwake ikuingie. Ukilala na mtu kama ako na laana, unalithi spirit, hiyo spirit inatoka kwake inakuingia. Kama kwao kuko na premature death, unaingiwa na roho ya kifo. Kama kwao kuna property, ukilala na mtu na ni maskini, kwao ni maskini, hiyo roho ya umaskini inakuingia, unalithi hiyo roho. Kwa hivyo hiyo ni njia tu nimekupatia ndogo ambazo unaweza ukalithi maroho nazo. Wale watu mnaendaga mkilala na watu, unalala na huyu, unalala na ule, unalala na huyu mwingine, ndivyo unaendanga ukilithi maroho. Na hiyo maroho ukilithi yote itakusumbua, itakuletea shida katika maisha yako. Kwa hivyo hizo ni njia ambazo unaweza ukalithi maroho, na hiyo maroho ukilithi yanaweza yakakusumbua. Kwa hivyo tumesema roho ya kwanza moja ya kulithi spirit ni kunemiwa jina after mtu aliyekufa. Unaitwa jina ya babu yako ama shosho yako, unapewa jina ya mtu aliyekufa. Na huyo mtu aliyekufa hakuolewa ama hakuoa. Wewe unakaa hivyo tu, unakataa kuoa, wewe unakataa kuolewa. Kwa hivyo unalithi jina. Huyo mtu umeitwa kama yeye alidivorce, na wewe unakuja kudivorce. Kwa hivyo hiyo ni njia moja tumesema hivyo. Na njia ya pili tukasema hivi, unaweza lithi law kutoka kwa mtu na kutemewa mate mabaya. Wale watu na wapeanga kitu alafu anakutemea mate, po, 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 anakuambia maneno. Anawezekana anakulidhisha spirit ndani yako. Si kukubaliki anakubaliki, ni spirit anaweka kwako. Ni spirit anaweka kwako ulithi. Ulithi. Kwa hivyo nikasema hizo ni njia ambazo unaweza ukalithi evil spirit. Ukute hiyo roho inakusumbua, umelithi. Jana niliombea mtu hapa. Niliombea mtu one on one. Mama akakuja hapa. The way alikuwa ametoka all the way mbali sana. Akakuja nikamwombea. Nilipoombea huyu mama akaniambia msichana wake anapatwa na kitu, anatoka kwa mzee wake, anakimbia tu bure. Pa usiku anakimbia anatoka, anaacha bwanake. Naye huyu mama naye pia alimbreak, alitoka kwa bwanake tu. Msichana, wale wasichana wote wamezaliwa na huyo mama wote, hakuna mtu anakaanga kwa bwana yao. Kwa hivyo wasichana wao wakalithi hiyo spirit inawasumbua. Nikamwambia this is ancestral spirit, munalithiana. Roho yote inaitwa ancestral spirit ni ya kulithiana, ya kifamilia, ni ya kuachania. Inaenda, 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 inaingia kwa huyu, akikufa inatoka, inaingia huyu. Ukikufa roho haikuangi na shida na wewe. Kuna watu wengine wanalithi ancestral spirit ya kukunywa pombe.
Unakuta hiyo familia yote watu ni walevi, wanalidi spirit ya ulevi. Nataka tuangalie nikimaliza katika Biblia. Nataka tuangalie First Kings. First Kings chapter 21 verses 28. Nataka tuangalie watoto wa Ahabu walilidi spirit kutoka kwa Ahabu. Watoto wa Ahabu walilidi spirit kutoka kwa Ahabu. First Kings chapter 21 verses 28 na 29. First Kings 21, 28, 29. Inasema hivi, nataka usikize. Neno la Bwana likanja kwa Elija Mtishbi kusema, uoni jinsi Ahabu alivyojidhihirisha mbele yangu? Basi kwa sababu amejidhihirisha mbele yangu, sitaleta yale mabaya katika siku zake, ila katika siku za mwanawe nitayaleta mabaya hayo juu ya nyumba yake. Ahabu alikosea Mungu. Na Ahabu alipokosea Mungu, Biblia inasema akavunga na akavaa magunia na akaomba Mungu amsamehe. Lakini alipoomba Mungu amsamehe, Mungu akamsamea. Lakini akamwambia hivi, nimekusamea. Ule uovu nilikuwa nataka kuuleta kwako ni kuharibu, sitakuharibu maana umetubu. Lakini hii roho ya uharibifu ni itakuja kulithiwa na watoto wako. The pain ingekupata itakuja kupata watoto. Kwa sababu umekiri na umeomba na ukatoa sadaka, mimi nimekusamea. Lakini ule uovu watoto wako ndio watalithi. Ahabu ndio amekosa, lakini ule uchungu, yale mapigo yanapigwa watoto wake. Watoto wake ndio wanakuja kuteseka vile angeteseka. Watoto wake ndio wanakuja kuumia vile angeumia, kwa sababu yeye ametubu na akajinyenyekesha na akajipatiana kwa Mungu. Kwa hivyo watoto wa Ahabu ndio wamelithi ile roho inawasumbua, ndio wamelithi ile laana ya Mungu, ndio wamelithi yale mapigo ya Mungu. Inawezekana umelithi kutoka kwa wazazi wako, inawezekana umelithi kutoka kwa andi yako ama angoli yako, umelithi ile spirit inakutesa. Kwa hivyo maroho ulithiwa. Maroho ni kama mashamba, vile unaonanga tukilithi mashamba ya baba zetu, nayo maroho iko hivyo. Unaweza ukalithi madhabahu ya kusumbue ya majini. Unaweza ukalithi maroho ya uchawi ya kusumbue maisha yote. Unaweza ukalithi roho ya mama yako ikusumbue siku zote. Unaweza ukalithi roho ya baba yako ikusumbue siku zote. Watoto wa Ahabu wameteseka na wamesumbuka kwa sababu wamelithi roho kutoka kwa baba yao. Baba yao amekosa na akatubu kwa Mungu, akafanyiwa separation, lakini roho ikaenda kwa watoto. Baada ya kufanya separation huwa inafanya kudivert hiyo roho, inaenda kwingine. Unakuta kwako haitakuja, lakini inaenda kwingine. Waisraeli wakati walikuwa wanatoka Misri, Mungu aliwafanyia ibada ya separation, akawaambia chukueni damu na mupake juu ya milango. Ile roho ikakuja ikadivert ikaenda kwingine, ikaua wa Misri. Waisraeli hawakukufa. Hiyo inaitwa separation. Kwa hivyo wakati unafanya separation, hiyo roho huwa inadivertiwa, inaenda kwingine, lakini wewe haitakupiga, wewe haitakumaliza. Kwa hivyo wakati Ahabu alifanyiwa separation, roho inaenda kwa kizazi chake, inangojea watoto wake. Yeye haijamsumbua, lakini inakuja kukandamiza watoto. Kwa hivyo usiku wa leo, wewe unayenisikiza na unayenitazama mahali uko, comment vile huu ujumbe umekufikia na vile umeuelewa na vile umekubaliki na vile ambavyo unasikia unataka msaada, na nitakusaidia. Unaweza ikaingia kwa inbox yangu pale, uwache ujumbe mfupi ama utumie hiyo namba kunifikia. Ukiwa Marekani, ukiwa wapi, pia naweza nikakufanyia ibada. Hakuna mahali maombi iwezi fika. Mungu ako kila mahali. Biblia inasema hivi, mkono wa Mungu sio mfupi ati ushindwe na kuokoa. Hata ukinipigia simu ukiwa mbali, nitakuombea na hayo maombi yatafika. Huwa naombea watu hata wanapona kwa simu. Ninaombea watu kesi wakiwa nazo, hizo kesi zinaisha na wanafunguliwa na Mungu.
Kwa hivyo ninakuomba usiku wa leo, ukiwa na shida yoyote, piga hiyo namba iko chini ya skrini kwa sababu ya maombi. Na pia hiyo namba unaweza ukatumia kusupport huduma. Huwa tunahitaji support kwa sababu Mungu ametutuma tufanye kazi yake na tushikiliwe mikono na wanadamu, ndio tuweze kuendesha injili na tufikie watu wengi na wengi na wengi na wengi. Saa hii mitandao ndio itumike, inatumia data bundle na vitu nyingi sana zinatumika. Kwa hivyo unaweza ukawa support wa kufikia. Tunakujanga live kila siku. Kesho saa 1:30 tutapatana live tena ibada kama hii, na itakubariki na itafungua maisha yako. Tutakuwa live kutoka saa 1 mpaka saa 2:30 ama saa 2:40. Nilikuambia inategemea vile Roho atatuongoza ama vile wingu litakuwa nzito. Nataka sasa, ukitaka kutoa sadaka yako ama support yako, tumia hizo namba. Nataka tuingie kwa worship na tuingie kwa maombi, na najua Mungu ataenda kutubariki mahali huko unaposikiza ujumbe huu na unapobarikiwa ukiwa ninaamini Mungu atakutendea mema usiku wa leo na atatenda mema. Kwa hivyo watu wanalidi maroho, watu wanalidi maspiriti. Unapata mtu amelidi roho mbaya, inaanza kusumbua maisha yake. Kwa hivyo usiku wa leo, kama uko na comment, kama uko na swali yoyote, ingia inbox, maswali uliza inbox, nitakujibu, ama uulize na call na nitakujibu, tutajadiliana na wewe. Ukiwa Marekani, ukiwa wapi, nipigie na Mungu ataweza kutenda mema katika maisha yako. Nataka tukamwabudu Mungu, kwa maana najua ujumbe umekubaliki na ujumbe umekufikia. Kwa hivyo nataka tuabudu Mungu. Kama uko hapo nyumbani, jitayarishe tuabudu Mungu, na tukiingia katika kuomba, naomba tafadhali ujiachilie mbele za Mungu, na ninajua Mungu ataweza kukufungua kwa sababu Mungu ako katikati yetu na Mungu ni mwaminifu. Weka mbiti ya worship, tuabudu Mungu na Mungu atatubariki. Karibuni katika worship. Worship. Inua mikono yako tuabudu Mungu. Moyo wangu waumia, unitumie msaada. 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 Ninaumia moyoni mwangu, unitumie msaada. Moyo wangu waumia, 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 tumie msaada. Ninaumia moyoni mwangu, unitumie msaada. Moyo wangu waumia, unitumie msaada. Moyo wangu waumia, unitumie msaada. Ninaumia moyoni mwangu, unitumie msaada. Moyo wangu waumia, unitumie msaada. Moyo wangu waumia, unitumie msaada. Ninaumia moyoni mwangu, unitumie msaada. Baba naomba unitumie msaada. Baba naomba unitumie msaada. Baba naomba unitumie msaada. Baba naomba unitumie msaada. Ninaumia moyoni mwangu,
unitumie msaada. Baba naomba unitumie msaada. Baba naomba unitumie msaada. Ninaumia moyoni mwangu, unitumie msaada. Baba naomba unitumie msaada. Ninaumia moyoni mwangu, unitumie msaada. Baba naomba unitumie msaada. Moyo wangu unaumia, unitumie msaada. Baba naomba unitumie msaada. Baba naomba unitumie msaada. Ninaumia moyoni mwangu, unitumie msaada. Baba naomba unitumie msaada. Ninaumia moyoni mwangu, unitumie msaada. Baba naomba unitumie msaada. Baba naomba unitumie msaada. Ninaumia moyoni mwangu, unitumie msaada. Baba naomba unitumie msaada. Vai tena mimi kunyanyaswa na yule ibilisi maishani mwangu. Haifai tena mimi kunyanyaswa na yule ibilisi maishani mwangu. Haifai tena mimi kunyanyaswa na yule ibilisi maishani mwangu. Haifai tena mimi kunyanyaswa na yule ibilisi maishani mwangu. Haifai tena mimi kunyanyaswa na yule ibilisi maishani mwangu. Haifai tena mimi kunyanyaswa na yule ibilisi maishani mwangu. Haifai tena mimi kunyanyaswa na yule ibilisi maishani mwangu. Haifai, haifai tena mimi kunyanyaswa na yule ibilisi maishani mwangu. Wanyo Baba, wanijua nitafika salama. Wanijua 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 Baba, wanijua nitafika salama. Inua mikono yako, ambia Bwana akusaidie. Wale wako nyumbani na wale wananisikiza, inua mikono yako, ambia Bwana akusaidie. Inua mikono yako, mwambie Bwana akufanyie separation. Bwana akuondolee hiyo roho inakusumbua. Bwana akuondolee hiyo roho inapigana na maisha yako. Bwana akuondolee huo ugumu. Bwana akuondolee hiyo mateso. Hiyo roho umelithi, Bwana iondoe leo. Hiyo roho umelithi, Bwana iondoe. Hiyo roho umelithi, Bwana iangamize. Wekata yaba zota yaba.
Lekete yebe sata yaba. Lekete yebe. Likata yaba. Hiyo roho naiondoa. Hiyo roho naisimamisha. Hiyo roho haina mamlaka. Hiyo roho naikemea katika jina la Yesu. Hiyo roho naikemea ikuachilie usiku wa leo. Hiyo roho ikuachilie. Chochote ambacho kimekufunga kiachilie maisha yako. Chochote ambacho kimekuzuia kikuachilie usiku wa leo. Hiyo roho ikuachilie katika jina la Yesu. Ninakuombea kuachiliwa in the name of Jesus. Hiyo roho ishe, hiyo roho ibilisike, moto wa Bwana uimalize in the name of Jesus. Rekatayabalabazota leketeyebesatayapa leketeyebesatayapa. Jehova nisaidie, Jehova nisaidie. Oh my Father, nitenganishe, nifanyie utengano wa maisha yangu in the name of Jesus. Bwana akusaidie, Bwana akuokoe, Bwana asaidie nafsi yako, Bwana asaidie nyumba yako. Walidhani wamenimaliza, kumbe ulinisaidia. Walidhani nimeisha, kumbe ulinisaidia. Walidhani wamenimaliza, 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 kumbe ulinisaidia. Walitenga mitengo jioni, kumbe ukaniondolea. Walitenga mitengo jioni, kumbe uliniondolea. Walidhani wamenimaliza, kumbe ulinisaidia. Walidhani wamenimaliza, kumbe Bwana amenisaidia. Walidhani wamenimaliza, kumbe Bwana akanisaidia. Thank you Father. Bwana akusaidie. Bwana akuvukishe mwaka vyema. Bwana akuondolee mitengo ya maadui zako. Bwana akuondolee wale wanakuwinda au wanakuwinda na maroho mabaya. Bwana akuondolee. Bwana akutane na moyo wako. Ninakuombea kwa Bwana, njia yako ifunguke. Pokea kibali kwa Mungu, hiyo mitengo iondoke, hayo magonjwa iondoke. Bwana akupatie nafasi nyingine. Bwana akupatie nafasi nyingine. Sio rahisi, lakini Bwana akusaidie katika jina la Yesu Kristo. May God bless you. May God bless you. May God bless you. Basi Bwana akubariki sana mtazamaji wangu. Asante kwa wale mumeangalia ibada mkafika nasi tamati. Bwana wabariki sana na watende mema. Kesho tuko ibada saa 1 hadi saa 3 ya usiku. Kwa hivyo kesho tutamaliza saa 3. Nimewakaribisha, nimewakaribisha, nimewakaribisha katika ibada ya kesho. Usikose, nunua bando ukae nazo sawanawa na uningojee kesho. Nitafundisha zaidi ya hapo nimefika. Bwana akubariki na akutende mema. Usisahau ya kwamba tunakuanga na ofisi one on one deliverance service. Kwa mtu yoyote anataka kufanyiwa separation ama anataka ukombozi, hii ibada hufanyika kanisani kwetu kila siku ya Tuesday, kila siku ya Monday, kila siku ya Tuesday tunafanya hiyo ibada Tuesday. Tuesday, kwa wale mnanisikiza, hiyo ibada tunaifanya hapa kanisani kila Tuesday kanisani yetu tunafanya hiyo ibada. Nimekukaribisha kwa wale watu wako maeneo ya Matuu, Kalakala, Kithimani, Thika, Nairobi, tunafanyanga hiyo ibada Tuesday kutoka saa 2 mpaka saa 11 jioni. Kanisa yetu
Iko Matuu Yatta, mahali panaitwa Mbembani along Ekalakala Road. Kwa hivyo unaweza ukatupata hapo kila Jumapili. Ibada zetu zinaanzanga saa 2:40, ibada ya kwanza. Tumekukaribisha, njoo tuabudu na wewe, na Mungu atakubariki na atatenda mema. Mbarikiweni sana na Mungu awaonee mema. Bye bye. Shalom.